Tajiri namba moja duniani ambaye anafahamika kwa jina la Elon Musk ameweza kuongeza msaada wa dola milioni 56 kwenye kampeni za Donald Trump, mmoja kati ya marais ambao wanategemea kuweza kugombea kutokea kule nchini Marekani. Tunajua kabisa anachuana vikali kabisa na Kamala Harris, mmoja kati ya watu ambao pia wameonekana wana nguvu kubwa zaidi kutokea pale Marekani kwenye ushindani wa kinyang'anyiro hicho cha urais kutokea pale Marekani. Sasa Elon Musk bwana ameweza kutoa dola milioni 56 kwenye kampeni za Donald Trump na wanachama wengine wa Republican katika wiki za mwisho za uchaguzi wa 2024 kufikisha jumla ya dola milioni 132 kwa ajili ya kuweka washirika kwenye ikulu pamoja na bunge la Marekani kwa mujibu wa ripoti za serikali. Bwana Musk ameweza kuingilia swala hili kwamba nataka kumsupport zaidi Trump aweze kushika madaraka, aweze kuwa rais wa Marekani. Musk ambaye pia ni mmiliki wa kampuni za Tesla, SpaceX na X, zamani ilikuwa inafahamika kwa jina la Twitter, ameonekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi wa kisiasa kutokea kule nchini Marekani kupitia mchango wake mkubwa zaidi. Ufadhili huu umekuwa ukilenga kusaidia wagombea ambao wanamuunga mkono sera zake, lakini pia watu wa Republican, vitu kama hivyo. Vitu vimekuwa vingi zaidi kutokana na vinyang'anyiro hivi, kwa sababu kuna baadhi ya Wamarekani pia wanamkubali Kamala, lakini pia kuna wengine ambao wanamkubali Trump, huku akiamini kwamba uongozi wao unaweza kusaidia kukuza sekta za biashara, lakini pia teknolojia kutokea kule nchini Marekani. Sasa kwa hatua hii Musk anaungana na wafanyabiashara wengine wakubwa ambao wameweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa cha kuweza kumsupport Bwana Donald Trump kwa kuweka fedha kwenye siasa ili kuimarisha maslahi yao na kupata sera ambazo zinakuwa zinawiana na maoni ya kiuchumi na vitu vingine kama hivyo. Uweza kuona kwamba wafanyabiashara wameamua kujitoa kiasi gani kuweza kumsupport Trump. Huenda kuwa kuna kitu ambacho pia wanakihitaji au ni mapenzi tu ya chama chao cha Republican ambacho pia kinagombewa pamoja na Donald Trump. Mimi na wewe hatujui, lakini pia tutapata taarifa zote kuhusiana na story hizi kama zitaendelea, itakuwa safi kabisa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, lakini pia kule Instagram, YouTube, subscribe channel yetu, utakuwa umetisha kinoma noma kwa update zote unakuwa unazipata zilidadi kabisa. Chao.